How many are you in class?
Ni hatua ambayo serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu inatarajia kuwa itaboresha viwango vya elimu nchini. Mfumo huo mpya unapania kuwapa wanafunzi miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka 6 ya shule za msingi, miaka mingine 6 katika shule za upili na 3 ya mwisho katika vyuo vikuu. Cha mno kikiwa kwamba katika shule za upili na msingi masomo yatagawanyishwa kati ya miaka mitatu mitatu. Katika shule za upili, miaka 3 ya kwanza itaangazia matakwa ya mwanafunzi binafsi na ajira ambayo angependelea. Miaka 3 inayofuatilia yenye umuhimu zaidi ikihusisha vyuo vidogo vitatu vya kunoa makali ya vipawa na vipaji vya wanafunzi pamoja na ujuzi wa kiufundi na ukwasi wa kung'amua masomo ya vitabu. Suala linaloletea kufutiliwa mbali kwa mfumo wa 8-4-4 ni kupunguza maanani yaliyotiliwa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Mapendekezo haya yamo katika ripoti ya jopo kazi lililosimamiwa na Profesa Douglas Odhiambo mwaka wa 2011. Na iwapo mfumo huu mpya wa 2-6-6-3 utaafikiwa na washikadau baada ya kongamano litakalofanyika jijini Nairobi Jumatano hii, basi mtihani wa mwisho wa KCPE utafanywa mwaka ujao. Hii ina maana kuwa wanafunzi walio katika darasa la 7 mwaka huu ndio watakaokuwa wa mwisho kukalia KCPE, huku wenzao walioko katika darasa la 6 wakitarajiwa kuanza rasmi na mfumo huo mpya mwaka wa 2018. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.